Mimi nitatoa homework tu tuondoke nayo, kila mtu atakwenda ifanyia kazi huko endako, majibu atapata mwenyewe. Atakiwa mwadilifu, sio? Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Sasa kama wewe una mke, mke wako huyu wamjua kabisa kwamba mimi huyu mke wangu huyu nikioa mke wa pili anaweza akaumwa mpaka akafa. Kwa namna ulivyoishi naye wamfahamu hivyo, kama nikioa mke wa pili mimi huweza akapata hata wazimu au huweza akapata stroke. Je, kuoa mke wa pili hapo ni uadilifu? Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Tutakwenda jibu mbele ya safari kwa kila mtu atajijibu mwenyewe. Muhadhara wetu umefika mwisho na mambo yetu alhamdulillah yanakwenda vizuri. Wakati wa magharibi umefika, na baada salati la ishai kuna istiradhi kutoka kwa watoto wa kike na wa kiume wanaosoma hapa makao makuu ya Mahad Shamsil Maarif al-Islamia, na ni muhimu kuwahi ili kusikia zile mada vizuri, kuwahi na kufanya utulivu, sababu ni mada muhimu kutokana na maisha tunayoishi leo. Lakini pia inshallah kesho Mwenyezi Mungu akituwafikisha saa 3 asubuhi kutakuwa kuna kikao kile cha vijana waliosoma Shamsil Maarifi na waalimu wa matawi. Nadhani nikisema hivyo ni maarufu, inajulikana. Kikao kile kitakuwa kesho saa 3 inshallah asubuhi, vijana waliosoma Shamsil Maarifi na waalimu wa matawi ya Shamsil Maarifi. Na hiyo hiyo kesho saa 5 tutakuwa na muhadhara mwingine wa mwisho, yani muhadhara kama huu, ambapo ilikuwa muhadhara ule uliofanyika asubuhi wa Sheikh Samir Zulfikar ulikuwa uwe kesho, lakini kutokana na dharura iliyojitokeza ya Sheikh Muharram Mziwanda ambaye yeye ndo alikuwa leo saa 5 atupe muhadhara, basi imebidi dharura imepatikana kwa upande wake, akashindwa kuondoka, yani kufika Tanga kwa wakati. Sasa muhadhara wake utakuwa kesho saa 5 inshallah, tuhudhurie tusikilize. Ndugu zangu, hii mihadhara hatuipi sana kipaumbele wala hatuipi umuhimu, lakini wallahi hii ni muhimu sana, ni muhimu mno, sababu yanayosemwa kwenye hii mihadhara ni mambo ambayo unaweza usiyasikie tena popote. Kawaida ya muhadhara unapotolewa, Mwenyezi Mungu humpa taufiki msemaji akasema maneno ambayo unaweza usikutane nayo tena kwa mhadhiri mwingine. Yule naye ukakutana naye akasema naye maneno ambayo hujayasikia hapo. Mada ni hizi hizi, lakini kila mtu ana uwasilishaji wake na Mwenyezi Mungu ndiye mfikishaji, yani ndiye mfahamishaji. Anamfahamisha msemaji na anamfahamisha msikilizaji. Sasa unaweza ukaona kwamba mhadhara leo ni taadudu zaujati, aha, masala tuasikia kila siku, lakini hebu niambie, katika siku zote ulizosikia mihadhara ya hikma au hukumu ya wake wengi katika Uislamu, umeshawahi kusikia maneno kama haya? Shasikia mtu akatoa akazungumza maneno kama haya katika hii mihadhara? Siku zote utasikia kwamba wanawake watakiwa tuoe sana nini, fankihu ma taba lakum minan nisaa, wanawake wengi tuwastiri. Kumbe atakiwa ujistiri wewe kwanza, so ustiri wake ujistiri wewe. Na tena la muhimu zaidi, humu tuna mabwana harusi humu tunao, lakini wala hatujawaozesha, tuwaita bwana harusi tu. Kwa hiyo atakiwa wewe uje ulete mke hapa tumuozeshe.
Si ndio maneno hayo bwana? Kwa tunapuuza hii mihadhara, lakini ni muhimu sana. Kwa hiyo tuwekeni bidii ya kuhudhuria, pamoja na kwamba tunatoa inarushwa kwenye nini YouTube na nini inawekwa mule, lakini je, bando utapata bando kusikiza mihadhara yote? Na kwa nini utumie gharama wakati ulikuwa una uwezo wa kuisikia bure tena live? Na hapo ukitumia gharama basi iwe ni mara ya pili watwalii, ushasikia mara ya kwanza, na muda pia kusikiliza unao. Kwa hiyo tujitahidini. Na baada salati la asr kesho inshallah tutakuwa na zafa, na kama tunavyoeleza tunataka zafa ya nidhamu, kuanzia uchezaji, watu wacheze vizuri kwa nidhamu, wanaopiga matari wayapige kwa vizuri vile inavyotakiwa tulivyopokea. Wachezaji ni wanaume peke yao, wanawake hawaingii. Alhamdulillah, somo hili limeeleweka. Hadhara kadhaa za miaka iliyopita za Shamsul Maarif hatuoni mambo ya ovyo ovyo, mavazi na nini, ni vile vile, tuendeleeni hivyo hivyo, tusirudini nyuma. Na baada salati la isha kesho kutakuwa na istiradhi ya watoto wa matawi ya Shamsul Maarif al-Islamia. Pia mnaombwa muhudhurie mapema, na hasa mada ya kesho ni muhimu sana, ni mada ya malezi, hatari zilizo katika malezi kwa wakati tuliokuwa nao, na hasa ukizingatia kwamba ni mada ambayo imegusa zaidi maisha tunayoishi, namna malezi yale yanavyozungumzwa imegusa sana maisha tunayoishi, namna tunavyolea watoto wetu mashuleni na wapi. Kwa ni muhimu sana kusikiliza kwa makini, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah.